Hivi jamani.
Mimi nafikiri muishie hapa kwa sababu juhudi za bodaboda sio mbaya. Takumisi sana mke wangu.
Takumisi mume wangu jamani.
Hakikisha unakaa vizuri na mjomba. Mjomba, ukiwa na shida unaongesha ngeza unanipigia simu namaliza.
Eh. Ah, kwa hiyo sasa ango utakaa siku ngapi?
Nafikiria kukaa kama miezi mitatu, lakini haitazidi wiki 3.
Baby bwana.
Eh, mingi.
Mingi.
Unajua kazi tena.
Ah, onyesha basi magari yenu vizuri haya.
Sawa. Haya anko, sawa.
Ah, sawa.
Ah, bye.
Haya, bye mume
Ah.
Ah, baki salama jamaa.
wangu.
Ah, utete miogo, naniliu, ndizi.
Huko hamna miogo.
Anafikiri mwakareli huyu.
Eh. Haya.
Bye.
Haya, baki salama.
Bye mume wangu eh.
Haya.
Mwa, mwa.
Ah, ni sana.
Nini sasa? Mbona unakuwa hivyo? Ndio kwanza picha linaanza. Tutajuana vizuri usiku. Wewe. Wewe amka bwana. Amka. Hebu fumbua macho. Nafumbua kwa nini? Fumbua. Nakwambia fumbua. Haya. Naomba uje chumbani sasa hivi.
Shangazi, shangazi, shangazi.
Lamana mjomba shangazi ni cheche kichizi, kashafosi sana tufanye mapenzi, mkwao nachoka usiku silali, mlango nagongwa na itikali, mi nikifungua nachoka mkiwa na mkuta yeye kalivyozaliwa, nikifumba macho anasema utajiju, utakufa nacho mtoto atibu. Mjomba naomba
Pole sana mjomba, pole pole mjomba. Mficha maradhi mjomba, kifo humuumbua mjomba. Najua wajua mjomba, ile ajali niliyoipata mwaka juzi mjomba iliniletea matatizo makubwa mjomba. Hata paka wangu hana uwezo wa kukamata panya mjomba. Na wahenga walisema ukijiona una kitambi usilazimishe kulala kifudifudi, maana kinachofuata mjomba ni kuumbuka mjomba. Mjomba, kula mjomba, lakini kula kwa siri kubwa mjomba, maana wahenga walisema kizuri kula na ndugu yako mjomba. Nifichie siri hii mjomba.
Mjomba naomba usinipe dimba, umri bado sijafika mie, na kama kumtunza kashashindwa,